Sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho kinaangaza mengi kuhusu lugha ya Kiswahili. Leo hii tumejaliwa kufika pwani, yani tuko Mtwapa, Kikambala, bonge la hoteli, hoteli ambayo inajiita North Coast, hoteli babu kubwa, hoteli ambayo ina mapishi kochokocho, kuna watu wazuri, mlahaka wao ni mzuri sana. Na leo napata kutagusana na binti mmoja kutoka chuo ama shule ya msingi St. Paddy's iliyoko mjini Mtwapa, na atatueleza mengi kuhusu usuli wake na jinsi anavyoshughulika na maswala ya Kiswahili. Vipi hali zako Nana?
Poa.
Ehe, ningependa uzungumze kwa nguvu kidogo eh. Waitwa nani?
Naitwa Damaris.
Damaris nani?
Damaris Awino.
Ah, jina zuri kweli. Nani kakupa hili jina?
Mamangu alinipa hilo la Awino, lakini babangu alinipa hilo la Damaris.
Vizuri. Damaris ni nani? Damaris anasomea shule gani? Ye ni wangapi nyumbani?
Nasomea shule ya St. Paddy's. Mi ni wa pili.
Naam.
Ndio.
Katika kule kusoma St. Paddy's, Kiswahili kinakupelekaje?
Kiswahili kinanipeleka vizuri.
Naam, kivipi yani?
Hapo awali nilikuwa sipendi somo la Kiswahili, lakini sahii naipenda somo la Kiswahili.
Wapenda somo la Kiswahili. Vizuri. Siri ni nini ya kupenda Kiswahili? Kwa nini unapenda Kiswahili?
Siri napenda Kiswahili kwa sababu inakuza jamii na pia inaelimisha jamii.
Naam. Naam. Mwalimu wako wa Kiswahili anakukuzaje katika Kiswahili?
Mwalimu wangu wa Kiswahili pia yeye anapenda Kiswahili na ndio maana nikatokea kupenda Kiswahili.
Ni mwalimu gani huyu?
Yuaitwa Gwiji Padi.
Gwiji Padi, mahali uliko tunakupa ama tunakuvisha koja. Haidhuru. Siri ya kupenda Kiswahili. Kuna stadi tano za Kiswahili. Labda kwa niaba yule mtazamaji unaweza kumtajia hizi stadi tano za Kiswahili.
Kuna misamiati, kusikiliza na kuzungumza, sarufi, fasihi, kusikiliza na kuongea.
Naam. Naam. Sasa katika sarufi kuna mada tofauti tofauti. Kuna maswala kama umoja, wingi, kukanusha, na katika maswala ya msamiati, msamiati gani unaujua?
Ndiyo. Misamiati ya ndege.
Ndege. Ndege gani unaimfahamu?
Kuna chiriku.
Sifa za chiriku labda?
Chiriku hupenda maneno mingi.
Ana maneno mengi. Na tausi?
Tausi hujulikana kwa maringo.
Kwa maringo aisee. Nana,
Naam.
wewe ni msomi sasa hivi, uko gredi ya ngapi uliniambia?
Niko gredi ya 7.
Mrudie mwenzako yule mtazamaji anayekutizama jina lako kamili tena.
Naitwa Damaris Awino.
Damaris Awino. Hongera sana. Nana Damaris.
Naam.
Katika swala zima la mashairi, uliniambia wewe wapenda mashairi, wapenda taarabu, sio? Na wapenda vile vile kutagusana na wenzako katika kushughulikia maswala ya kusoma vitabu vya hadithi.
Ndio.
Ni kitabu gani ambacho hivi karibuni ulisoma kikakuvutia kikakutaka bakunja?
Nilisoma kitabu cha novela Mshale wa Matumaini ambao kilinigusia.
Mshale wa Matumaini ni novela ambayo inashughulikia maswala ya mtaala wa CBC, sio eh?
Ndio.
Ehe. Gredi gani?
Gredi ya 7.
Gredi ya 7. Hongera. Sijui kama waweza kumwambia yule rafiki yako ama yule mtazamaji ama yule mwanafunzi Kuhusu maswala ya hii novela. Hii novela, nani mwandishi wa novela hii?
John Habwe.
Ah, John Habwe ndo mwandishi eh?
Ndiyo.
Na kama John Habwe ndo mwandishi, jalada ya kitabu hiki ni rangi gani?
Jalada kuna rangi ya nyekundu na samiati
Naam, samawati.
na nyeupe.
Naam, na nyeupe. Kuna picha gani kwenye kitabu hiki?
Jalada la hicho kitabu kuna mtu amesimama akiwa anatunyoshea mikono akiwa anaelekea kwa ndege akiwa amebeba kitabu chake cha Mshale wa Matumaini.
Naam. Ah, neno mshale kwako wewe ina maana gani? Mshale ni kitu gani?
Mshale ni kitu ambayo inaweza kumuumiza binadamu.
Na tumaini,
Tumaini ni kujipa moyo.
kujipa moyo. Wewe kwanza kabla hatujazamia kitabu hiki, una matumaini gani katika maisha yako? Unapania kufanya nini ukishapevuka kando na hapa sasa hivi?
Hiki kitabu kwangu mimi
Kwako wewe kwanza kabla tujaingilia kitabu, wewe wapania kuwa nani ukiwa mkubwa?
nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari,
Ah, wataka kuwa daktari. Aise, daktari gani? Wa upasuaji wa kichwa, daktari wa mifupa, mhazigi?
daktari wa mifupa.
Ah, aitwa mhazigi. Sasa tuzame moja kwa moja kwenye mada, kwenye kitabu hiki cha Mshale wa Matumaini. Tueleze wahusika ni kina nani? Maana kushatuambia John Habwe ndo mwandishi. Wahusika ni kina nani pale?
Wahusika moja, wa kwanza alikuwa Zingo, wa pili kulikuwa na Bwana Kadurenge, wa tatu kulikuwa na Mama Zahara, kulikuwa paka na Bizuli, kulikuwa paka na Msambali.
Naam. Ah, vizuri. Sasa tupe uhondo basi kuhusu masuala ya Mshale wa Matumaini. Onyesho la kwanza, labda tutapiga onyesho ngapi?
Nitapiga paka sura ya pili.
Sura ya pili. Aya, tubwage bwage, tupatie uhondo kwenye sura ya kwanza. Labda sisi pia tusikilize sauti yako tamu na maelezo kedekede kutoka kwa Habiba. Mtazamaji, tupo na mwanafunzi hapa anajiita Awino Damaris Awino kutoka shule ya msingi St. Paddy Rice Kunradhi iliyoko katikati mwa kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Kilifi Mashariki mjini Mtwapa. Leo hii tuko North Coast na tuko na Habiba hapa anatupa uhondo wa Mshale wa Matumaini. Damaris, kazi kwako.
Asante.
Naam.
Katika sura ya kwanza kulikuwa na mnong'ono wa miaka nyuma.
Naam.
Watu hawakuweza kuamini kama mnong'ono hizi ni kweli, walikuwa wakisema ni utani. Lakini hapo katika sura ya kwanza tulikuwa kuna bwana yaitwa Bwana Kadurenge.
Naam. Naam.
Yeye alikuwa akiunga mkono kwa mnong'ono hizi. Na katika hiyo hiyo sura ya kwanza tunaelezwa pia kulikuwa na Mama Zahara.
Naam.
Mama Zahara alikuwa mwanamke jasiri. Yasa yeye alikuwa yona kama kila kitu ambao Bwana Kadurenge yasema ni uongo.
Naam.
Na pia hizi habari zilizidi kuenea katika kokote mbalimbali, hata mashuleni, mabarazani, ilikuwa zikisikika. Saa hapa kulikuwa na kijana yaitwa Zingo. Zingo alikuwa mtoto wa Bwana Kadurenge pamoja na Zahara.
Naam.
Na hiki swala ya mnong'ono uliletwa na kikabila, ambao kulikuwa na kabila mbili ambao zinaojenga chuki kati yao, ambao walikuwa Walanga na Wareba. Wareba ambao ni Bwana Kadurenge alikuwa akisema kabila lake linaonewa sana, maana kazi nzuri zote waliwapa Walanga.
Naam.
Lakini Bi Zahara alikuwa akimwonya na kumwambia kama unataka haki unaweza kwenda kotini, lakini si na vita.
Naam.
Lakini huu Zingo alikuwa hapendi vita. Hata alipokuwa akiona vita katika maruninga alikuwa hapendi. Yeye alikuwa akitazama mpira wa kandanda na hata mchezo wa kuigiza. Sasa yeye alikuwa hajui akae katika kabila gani, maana alikuwa hataki kujihusisha kabisa na kabila ya wazazi wake.
Naam.
Maana yeye hakupenda vita. Kungekuwa na vita angecheza na nani? Sasa alikuwa hajui kama aende upande wa baba ama mama.
Naam.
Na inavyojulikana mtu afaa afuate kabila la baba. Sasa siku moja Zingo alikuwa pale sebuleni akisoma kitabu chake, akisoma somo la Ufaransa pale sebuleni.
Naam. Naam.
Alisikia wazazi wake wakiongea kuhusu hili swala. Lakini mama yake hakupenda asikilize maneno ya watu wakubwa wanayemzidi umri. Sasa yeye alijifanyisha kuwa anasoma kitabu cha anafanya somo la Kifaransa.
Naam.
Hapo ndipo alimsikia baba yake akisema,
Naam.
"Unajuaje kama habari hizi si kweli?"
Naam.
Na mama akamwambia, "Huu ni utani, habari hizi si kweli." Alafu baba akamwambia, "Lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja."
Laja ise. Ehe.
Na mama akamwambia, Hizi habari si kweli, maana hizi ni kelele za chura, hazimzuii tembo kunywa maji."
Naam.
Nadhani nimemaliza kufupisha sura ya kwanza.
Sura ya kwanza, eh? Labda sura ya pili kidogo tu, labda kwa sekunde dakika 1, alafu tutamatishe.
Sura ya pili tunaonyeshwa kuwa uvume ulitulia kwa muda, vitu vilibaki kuwa vya kawaida, jua lilipaa na tena kurudi pia za kawaida.
Naam.
Ghafla bin vu, uvume huu ukarudi kwa kishindo, ambao mama akauliza, "Uvume hizi zimerudi tena?
Naam. Naam.
Hizi habari sidhani kama ni kweli."
Naam.
Hapo ndio Bwana Kadurenge alipotea.
Naam.
Baada ya Bwana Kadurenge kupotea, vita vya kikabila vikaanza, umwagikaji wa damu hata na vifo pia vikasababika. Zingo na mama yake waliponea katika tundu la shindano ambao wao walikuwa wamejifunga ndani ya nyumba.
Wow.
Nyumba yao ilikuwa ya kifahari ambayo ilikuwa na kila mahitaji wanayohitaji ndani. Katika runinga, Zingo alitazama runinga na kuona ripoti, akaona nyumba ya jirani yao ambayo alikuwa anaitwa Deno imechomeka.
Naam.
Hapo sasa Makezingo aliamua kuchukua hatua ya kuhama kutoka katika nchi yao ya Doneka kuelekea nchi ingine ya Dongera.
Sisemi kitu, labda kidogo tutakukata kalima hapo. Takrima zako za mwisho umwambie tena mtazamaji wewe waitwa nani, alafu usalimie watu wa nyumbani na wale ambao wanatutizama sasa hivi. Tupo North Coast. Aha.
Naitwa Damaris Awino. Nasalimia kila mtu ambaye ananisikiliza. Namshukuru mamangu kuniruhusu kuja hapa. Asanteni.
Na KUTV, sijui kama umependa wale wahusika, labda wale wanahabari wengine. Mwanahabari gani umempata kumjua kwenye KUTV? Anaitwa nani?
Namjua Paddy Ronga.
Paddy Ronga. Na mwingine kuna binti labda umetagusana naye, Nana Waridi, unamjua?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nana Waridi.
Waridi. Ni vizuri. Sasa kimsingi KU umependa sana kipindi cha Mawimbi ya Lugha, eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Ni sawa. Mimi nashukuru, na labda umpatie yule mtazamaji kauli ya siku ambayo wewe ungependa kumpatia.
Kauli ya siku ni akili bila ubongo ni uongo.
Akili bila ubongo ni uongo, mtazamaji. Hiyo ndo tunaita Hashtag ni kauli ya siku ya leo. Sasa hivi tunarudi muda usio mrefu, mtazamaji usibonyeze kidude. Mshikaji wa nguvu, nakwambia tupo katika raundi ya pili, tunakupa mambo migomigo katika Kiswahili. Tupo North Coast hapa tukikupa uhondo wa Kiswahili. Timu yote babu kubwa, timu ya KU producer, kuna mpiga picha, kila mmoja yuko hapa ange. Tumetoka Nairobi tukavurumisha tukatambariza mpaka hapa North Coast na tunakupa uhondo wa Kiswahili. Na tuko na timu nyingine, kikosi cha wanafunzi kutoka shule ya St. Paddy Rise wapo hapa ange kukupa uhondo. Shule hii ya St. Paddy Rise ina watumbuizaji, kuna wafokaji, kuna walumbi, kuna wale ambao wanatamba hadithi, kuna wataarabu pia. Mtazamaji, pata uhondo wa lugha ya Kiswahili, pata uhondo wa kutumbuizwa kwenye kipindi cha KUTV sehemu ya pili na shule mashuhuri St. Paddy Rise.
Mbele yenu ni wanafunzi wa gredi ya 4, tuko tayari kuwakariria shairi lenye mada ukimwi. Karibuni. Ukimwi mgonjwa mbaya wamaliza wanadamu. Ni kwa nini una haya? Unanyonya watu damu, unatesa ulimwengu kusihagi magharibi, unaua kwa uchungu mabana hata mabibi. Ukimwi una huruma, ondoka nenda porini, umetuacha yatima, wazazi makaburini. Ndugu naelezea, ugonjwa huu ni mzimu, usijaribu kuchezea, jihadhari na ukimwi. Asante.
Watazamaji, hili ni kundi la
Tabasamu.
Liko hapa kwa kariria shairi lenye mada Makinikeni nasi hadi tamati.
Heko mzazi.
Karibuni. Na
Kushukuru mzazi haja kunitimizi, vyakula nayo mavazi yote waniangali, japo una hata kazi bado wanifikiri. Pongezi mzazi wangu, kazi nzuri waifanya, shule nikanipeleka, sare yote ukanipa, ukabaki na mkeka, vitu vyote ukanipa, huku mimi nikicheka, mpendwa watapatapa. Pongezi mzazi wangu, kazi nzuri waifanya, tahadhari kaniweka, miadarati kahepa, kanionya kaonyeka, dawa hizi nikapa, nitajitweka, ushauri ulionipa.
jukumu
Pongezi mzazi wangu, kazi nzuri waifanya, wangu ninafika, ahadi sasa naweka, nitasoma kwa hakika, kileleni nitafika, Mola wangu nakualika, mbele yangu nakuweka.
mwisho
Pongezi mzazi wangu, kazi nzuri waifanya.
Asante.
Gurudumu la Wabanata Paddy Rise linabingiria na kuselelea na kuwaletea taarab. Tungo lake Paddy Rice daraja 346, sauti kutoka kwa Rehema, Aisha na Biresho. Makini nasi mpate uhondo.
Halo, halo.
Halo.
Tuwazindue tusiwazindue?
Tuwazindue hapo chacha.
Wazazi msitulaumu, sisi kujichagulia, msitushutumu, wenyewe tushaamua.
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 Masomo.
Twayapenda kwa dhati,
Moyoni ameingia, msije tudhulumu, mkadhani tutatengana.
Masomo twayapenda kwa dhati,
Moyoni ameingia, msije tudhulumu, mkadhani tutatengana. Mapambano sisi tunayopitia, hatuachi kusoma, tukaja tukaolewa. Mapambano sisi tunayopitia, hatuachi kusoma, tukaja tukaolewa.
Masomo kwetu
Zawadi,
Mungu katu
tunukia,
walimu wafanya
juhudi,
bidii kutu
tilia.
Masomo kwetu
Zawadi,
Mungu katu
tunukia,
walimu wafanya
juhudi,
bidii kutu
tilia.
Haya basi wanafunzi,
Tiririri,
tusomeni tusichuzi,
tiririri,
masomo yana mjanja, kwetu sisi yamenoga.
tiririri, Tiririri,
Haya basi wanafunzi,
tiririri,
tusomeni tusichuzi,
tiririri,
masomo yana mjanja, kwetu sisi yamenoga.
tiririri, Tiririri, si wakili wala si daktari, kwenye elimu amepitia. Sishangae elimu ni muhimu, jamani, tusijejutia.
Hilo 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 jana dume zima, hilo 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 lina muma, hilo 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 jana dume zima,
Hilo hilo
Nani asiyejua hao?
Fataki amekataliwa,
Nani asiyejua hao?
Fataki amekataliwa,
Eti analialia sana,
analialia,
eti analialia sana,
analialia.
Masomo matamu jamani, sikia.
Paddy Rice patamu, ndo maana tumetulia.
Masomo matamu jamani, sikia.
Wape ripoti.
Paddy Rice patamu, ndo maana tumetulia. Nasema kuolewa no,
Nasema no,
kuolewa no.
Nasema no.
Aya tuache tusome,
Tusome so,
aya tuache tusome,
tusome so.
Watamani upate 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 la ushahada, watamani upate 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 la ushahada.
Chukua, Chukua.
Masomo tamu eh,
Masomo tamu jamani,
masomo tamu eh.
Masomo tuimarishe.
Ay, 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 ay.
Wanaona haya wale,
Ay, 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 ay.
wamefanya vibaya wale,
Ay, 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 ay.
wanaona haya wale,
Ay, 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 ay.
wamefanya vibaya wale.
Acha tujimwage sie na shahada yetu jamani, wacha tujimwage sie na
Sote ya kweli, sote shahada yetu jamani.
Wana Paddy Rice, mbona kulala?
Aha, hatulali twabukua. Shabash.
In front of you are the St. Paddy Rice pupils ready to present for you a traditional song entitled
Machokolo.
Be with us until the end for satisfaction. Thank you.
Ache! Ache oya!
Oya!
Aibe uo!
Uo!
Haha!
Waha!
Jere jere bai.
Haya, start.
Machokolo kanaika karibu kanachanganya mwambire mama mino ninenda anangu sio muwafutire muswa bila yakago mandala hananzala kwe ubamba kuna tuwa ramazi ndaikahide.
Ila ni vijoja kapilipili vichache za gugu karakarabe.
Salama, salama dede, salama, salama dede. Maneno ni manene, masiende wasiwasi, makenda kangu, nenda nkapumzike.
Salama, salama dede, salama, salama dede. Maneno ni nene, watu wasi gago, nenda kapumzike.
Salama, salama dede, salama, salama dede. Maneno ni manene, masiende wasiwasi, makenda kangu, nenda nkapumzike.
Salama, salama dede, salama, salama dede. Maneno ni nene, wasiwasi wasiwasi, nenda ago, nenda kapumzike.
Mimi tatoka,
Nenda kapumzike.
tatoka,
Nenda kapumzike.
mimi tatoka,
Nenda kapumzike.
Ah, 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 tatoka.
Nenda kapumzike.
Mtazamaji, sehemu ni ya kufunga kazi. Tupo live, tupo ange katika bonge la hoteli hapo, hoteli moja babu kubwa. Tupo North Coast, tunakupa uhondo wa Kiswahili, tupo kwenye mawimbi ya lugha. Kama kawaida tunakupa wasanii, tunakupa wanafunzi, tunakupa waandishi habari, tunakupa wahariri. Sote hapa tumejumuika ili mradi tukutumbuize, tukupe uhondo wa lugha ya Kiswahili. North Coast hapa tupo ange tukikupa mambo migomigo. Na leo hii tuna binti hapa mmoja, binti wa nguvu ambaye anasomea katika shule mashuhuri ya St. Paddy Rice hapa hapa Mtwapa, na anatupa uhondo, atatueleza jina lake, atatueleza ni kwa nini yupo North Coast. Vipi hali dada?
Nzuri.
Uko vizuri eh? Mimi nashukuru kuja kwako kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha, tupo North Coast.
Sawa. Karibu.
Labda waitwa nani?
Naitwa Rehema Zawadi.
Sauti yako ningependa uipandishe kidogo eh?
Sawa.
Na Rehema ni mtoto wa aina gani? Labda Rehema ni nani?
Rehema
Alafu niweke mic hapa eh. Aha.
mtoto anayesomea katika shule ya msingi ya St. Paddy Rice, anayeishi katika Mtwapa.
Oh, mtaa wa Mtwapa eh? We ni wangapi nyumbani?
Watatu.
Watatu. Uko gredi gani?
Kwa gredi ya 7.
Gredi ya 7. Gredi ya 7 ya kupelekaje yani?
Ndiyo. Yanipeleka vizuri.
Gredi ya 6 mambo yalikuwaje? Je, ulitia fora kwenye masomo ama kidogo mambo hayakuwa mazuri?
Yalikuwa mazuri, nilitia fora na nikapita, nashukuru Mungu. Naam.
Katika kule kusahihisha mitihani kuna ile exceeding kwa Kiswahili yaitwaje?
Ndiyo. Kuzidisha matarajio.
Kuzidisha matarajio. Na ile ya pili,
Kukaribia matarajio.
alafu ya tatu. Haya, katika huku kuzidisha matarajio mambo yalikuwa mazuri kwako eh?
Ndiyo.
Kiswahili ilikuwaje?
Nilikuwa nimepita na ilikuwa vizuri.
Ilikuwa vizuri. Mwalimu wako wa Kiswahili
Ndiyo. Naitwa Paddy Ronga.
anaitwa Paddy Ronga. Vizuri, mwanahabari.
Mwanahabari. Naam.
Ni vizuri. Nini kilichokuchochea mpaka ukapenda lugha ya Kiswahili?
Mwalimu wangu wa Kiswahili ambaye ni Paddy Ronga.
Ni vizuri. Na sasa Wewe unapenda vitu fulani katika masomo.
Naam.
Ni nini ambacho wewe kama msichana unapenda katika kule kusoma kwako?
Napenda kama kuimba.
Kando na kuimba, ningependa unitajie tajie vile vitu ambavyo vinakufanya utebwereke, ufurahie wakati unaposoma.
Wenye walimu wananifundisha vizuri. Pia masomo yananipeleka vizuri katika hali ya kufundisha.
Naam. Mzazi wako anahusianaje na masomo yako?
Mzazi wangu.
Wa kiume na wa kike, wanakusaidia vipi katika kukuza masomo yako, katika makuzi yako ya masomo wanakusaidia vipi?
Kunifanyia mahitaji yote yanayotakikana shuleni.
Kama gani haya?
Kuninunulia vitabu, kunishonea sare, kunilipia karo ya shule na kunipa moyo kusoma kwa bidii.
Kwanza huyu baba ni nani? Aitwa nani?
Babangu.
Ehe, jina lake?
Jackson Nyamai.
Aha, Jackson Nyamai, unapomtizama huyo habibi hapa, binti yako, tupo North Coast na kidogo anajaribu kukupa ile hongera kwamba wewe ni mzazi ambaye umetia fora katika kumsaidia ili angalau kidogo apate kuvuka, apate maisha bora katika siku za mustakabali. Hongera kumkuza huyu Habiba. Nana,
Naam.
wewe sasa hivi ni msichana, tena msichana kutoka kaunti ya Kilifi, Mkenya kindakindaki.
Ndiyo.
Wasichana wa Kilifi kwako wewe ni asilimia gani ambao wanasoma?
Asilimia kidogo tu. Kama vile 50 na 50, wengine wameharibika.
Wameharibika. Huku kuharibika ndo kupi?
Ndiyo. Kupata mimba za mapema, kutoendelea na masomo.
Na wewe umewahi kutizama na umewahi kusikiliza, maanake sasa hivi watu wanapigana vita viwili hasa kwa wanafunzi, vita vya kusikiliza yale yanayosemwa na watu kutoka kwa midomo yao, na kuna yale mambo ambayo tunayaona kama wanafunzi.
Ndiyo. Naam. Wanafunzi.
Wewe unaona nini kuhusu hao wasichana, hizo changamoto ambazo unasema wasichana wanapitia katika kaunti ya Kilifi?
Wangeendelea na masomo na kupunguza ile kuzuia zile hisia zao. Ndiyo.
Ni wana changamoto zipi? Hizi changamoto ndio ningependa uniambie ambazo wasichana wanapitia wakiwa katika ile hali yao ya kusoma. Ni nini ambacho wasichana wanapitia? Je, wengine kwa nini wasichana wanaacha shule?
Kwa sababu za mimba za mapema, pia kuolewa wakiwa wadogo.
Naam.
Naam.
Huku kuolewa ni kushurutishwa na jamii ama ni kupenda kwao tu?
Kushurutishwa na jamii yao.
Hebu eleza hapo, maanake sijapata hiyo picha vizuri. Ni nani huyu ambaye anashurutisha msichana mdogo kuolewa?
Mama aweza shurutisha, pia baba kwa sababu ya mali.
Na inafanyika kaunti ya Kilifi.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu wewe ni msomi, ungependa kutoa pendekezo gani kuhusu huku kushurutishwa kwa wasichana kuolewa mapema?
Wangewaacha wasichana wetu wakasoma, maana hao ndio wanaweza kutuongoza kesho. Ndiyo, na kuwapa mahitaji makubwa wazazi wao.
Vizuri. Ehe. Vipi kuhusu swala la wavulana? Je, wavulana wanatapatapa katika kaunti ya Kilifi ama wako vipi? Yani wakoje ukiangalia katika kule kusoma kwao?
Wengine wako sawa pia.
Vizuri. Sasa Nana Rehema,
Naam.
tuachane na mambo na darasa kwanza, tuangalie malengo yako. Wewe ungepania kuwa nani ukiwa mkubwa?
Daktari wa upasuaji.
Daktari wa upasuaji.
Naam.
Ni masomo gani ambayo wewe unapenda sana katika pale darasani unaposoma?
Kiswahili, sayansi na hata hesabu.
Na hata hisabati. Hizi zote unazimanya vizuri, sio?
Ndiyo.
Aha. Kinachokuchochea mpaka unapenda masomo, maanake umeniambia wasichana wa kaunti ya Kilifi kidogo wana matatizo hapa na pale katika kukuza masomo yao.
Ndiyo.
Kwa nini wewe umeamua usome?
Niweze kuwafurahisha wazazi wangu kwa sababu hawakupoteza karo zao Bure. Nije kuwasaidia baadaye, hata pia kujisaidia mwenyewe nikiwa na familia yangu.
Ni vizuri. Huku kusaidia familia yako ni vipi?
Ni kama kuwasomesha watoto wangu vizuri.
Na ukishakuwa mkubwa, eh?
Ndio.
Ah, ehe.
Kuwapa mahitaji yao.
Haya mahitaji ya kimsingi, kuna chakula, mavazi na malazi. Kuna watu ama kuna tuseme wale wazazi kidogo ambao wamezembea, maanake wewe ni mtoto katika kutoa haya mahitaji ya kimsingi, ungewaambia nini?
Waweze kuwapatia watoto wao mahitaji mazuri, kwa sababu hao ndio wanaweza kuwasaidia mbeleni na hata wawe na afya bora pia.
Naam. Wapenda kula nini? Maanake tuko pwani, mimi wajua kutoka Nairobi kuja Mwambao, chakula gani ambayo wapenda?
Kama biriani, pilau, wali mweupe wa nazi.
Wewe ni mpishi pia?
Naam.
Na chakula gani ambacho sasa hivi tukiamua labda katika jiko letu labda tukienda pale tupike, ehe, chakula gani?
Pilau najua, sima pia na mboga mboga.
Ehe. Chakula gani ambacho wewe kinakupunga, yani ambapo ukila unasikia mambo matamu?
Biriani.
Ehe, biriani, eh?
Naam.
Biriani yatengenezwa vipi?
Yatengenezwa na mapapai yale mabichi, yale machanga.
Aha.
Na pia kuna wali watumika pia, nyama, viazi katika ile kupika rojo la biriani.
Alafu wapenda mtuzi rikoriko, sio?
Ndio.
Ehe. Na labda udoho udoho, zile snacks wapenda gani? Viazi karai,
Sambusa, bajia, vibanzi, naam.
na mambo yako, eh? Ehe. Labda Rehema, baada ya kisomo chako katika shule ya msingi, unapania kwenda katika shule gani ya sekondari ya juu?
Naam.
Kuna kama Alliance, kuna Mangu, Mangu ni ya wavulana, kuna Alliance Girls, kuna Kenya High. Kati hizo mbili, hiyo Kenya High, na kuombea dua Mungu atakufanyia mambo yake, alafu utafika pale, sio, eh?
Hiyo Kenya High. Amina.
Ehe. Na chuo gani kikuu? Kuna Kenyatta University, kuna Nairobi,
Natamani sana kwenda Nairobi.
The Nairobi University.
Naam. Yes.
Na ungependa, umesema ungependa kusomea udaktari.
Ndio.
Mambo yatakuwa mazuri, hata usio na wasiwasi, bora uamue kufa kuzikana, maanake umetoka kaunti ya Kilifi.
Sawa.
Kaunti ya Kilifi umeniambia kuna changamoto za hapa na pale, lakini usife moyo, maanake wajua mtu anapoamua kufanya kitu huwa mambo yanaingiana. Kuna methali yoyote ya bidii unayojua?
Ya bidii.
Kama mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Tainame.
Na
Ugaagaa na upo hali wali mkavu.
Ehe, nyingine.
Kuna
Methali ya kuonesha ushirikiano, umoja ni nguvu.
utengano ni dhaifu.
Huku ni mmoja ama mkono mmoja,
Kidole kimoja hakivunji chawa.
kidole kimoja kivunji chawa. Ni vizuri. Sasa Nana Rehema, wewe ni mtoto wangapi nyumbani?
Naam. Watatu.
Watatu.
Naam.
Ni kiongozi pale shuleni?
Ndiyo.
Ni kiongozi wa?
Wa Kiswahili.
Somo la Kiswahili.
Naam.
Wewe ndio kiongozi. Unafanya nini kama kiongozi wa somo la Kiswahili ukiwa shuleni?
Kuwafundisha wenzangu waweze kutia fora katika Kiswahili, maana Kiswahili ni kizuri, inakuza talanta yetu kama vile kuimba, pia kuchora.
Naam. Ehe. Mko na klabu pale skuli?
Bado.
Klabu ya Kiswahili bado?
Bado.
Ehe. Na ama talent show hivi?
Talent iko.
Aha. Ni watu gani na ama ni vitu gani ambavyo viko pale katika makuzi ya talanta?
Kuna kuimba, pia kudensi, kuchora.
Hii shule yenu St. Paddy's?
Ndiyo.
Wa, shule ya nguvu, eh? Ni nini ambacho kinafurahisha mpaka unapenda St. Paddy's?
Walimu wanafundisha vizuri,
Naam.
hawako na zile roho za ukatili, wanapenda wanafunzi wao.
Naam.
Wakikosa sio wanawapiga tu, wanawarekebisha.
Naam. Napenda sana. Na katika maziara kama leo umetoka St. Paddy Rice umekuja North Coast, umejisikiaje?
Najisikia raha sana.
Ni hoteli nzuri, sio eh?
Naam.
Hebu nieleze umeona nini, umesikia nini, mambo gani?
Kuna bahari, hoteli, hata majumba makubwa yako pia.
Ah, vizuri. Sasa umejisikizia kwamba mambo mazuri eh?
Naam.
Haya, haya. Sawa. Sasa imekuwa kila kitu kiko shwari.
Ndiyo.
Hata mimi nashukuru kwa ujio wako. Labda takrima zako za mwisho ungemwambia yule mtu pale nyumbani, labda mama, labda baba, kama mambo angekuwa ni mazuri. Naam, mweleze.
Kwa wazazi wangu na wanafunzi wenzangu, pia watazamaji wenzangu, asanteni sana kwa kutazama kipindi hichi cha KUTV, KUTV, Mawimbi ya Lugha.
KU. Naam.
Asanteni sana.
Naam. Na mtazamaji, tumekuwa katika hoteli moja babu kubwa ya North Coast na tumekuwa na mambo mengi, tumekuwa na vyakula mbalimbali, tumekula tukakinai, ona sura zetu za meremeta, maanake yeye wametuandalia matunda kochokocho, vile vile vyakula anuai, na vile vile si tusitupilie mbali lugha ya Kiswahili, maanake tupo ange, tumekuwa katika hii hoteli ya North Coast na tumekuwa tukikupatia uhondo wa Kiswahili pamoja na shule mashuhuri ya St. Paddy Rice. Tumekuwa na wanafunzi wakikutumbuiza, wakikupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Kwa heri ya kuonana Jumapili ijayo, pia ni siku masaalam. Kwa heri.